Tu mfuko wangu akanyanyua akakunja kunja akatupa ndani ya gari. Kutupa ndani ya gari, swali saa sina, nitawavamia siwezi. Na mimi nikiwavamia nitakamatwa na mimi nipelekwe moja kwa moja ndani. Nikaona hapana, acha waende navyo vitu. Wenyewe na wakati wanapoondoka anasema mje na 50,000 50. Sasa ningicheki biashara yangu yenyewe 50,000 bado haijaenea. Mfukoni sina 50,000. Hapo anasema mje na 50,000 50. Basi mimi nikaona bora waache. Basi nikapata ushauri, nendeni ofisini sijui nini. Sasa utaenda ofisini hata bila hela. Ila kuna siku moja nilijichanga changa na rafiki ndugu nini, wakanituma nikapata kama 20,000. 20,000 niseme niende nao ofisini. Nikaambiwa yani 20,000 sana kujitania tu. Kwanza pale unatoa 50,000 mtu anakuhurumia. Kama hivyo hivyo utawekwa ndani na wewe jela. Unaenda kufungwa mwaka mmoja. Kaona mali yangu mwenyewe. Nikamatwe tena na mimi niweke ndani na vitu vyangu vimo ndani. Nikaona basi acha nisiingie. Basi nikakaa mimi karibu hata wiki 3 au wiki 2 hata mwezi umefika sijapata kazi aina yoyote. Ndo kwa kweli anayekupenda au asokupenda ni wachache, anayekupenda ni wengi. Katokana rafiki tu bana, vipi ndugu yangu? Kaambia mimi bana, ndio hivyo ofisi wamesha uichukua na hapa sina kazi aina yoyote. Bana, hii kazi ya makopo wewe usiidharau. Hii kazi ya makopo unapata hela ya kula, na wala usisikilize ya mtu, usimwangalie mtu. Unaona, hii kazi unatakiwa uaminifu tu na juhudi yako. Kwa hiyo kazi unaweza nikamdadisi, unaweza kupata shilingi ngapi? Akaniambia kwa mimi huwezi kuniambia napata shilingi ngapi, kwa sababu mimi nimeshakuwa mwenyeji na mitaa mingi naijua.
Kwa hiyo rafiki yako ndo akawa amekushauri mpaka wewe ukaanza kazi ya makopo.
Nikaanza kazi ya makopo.
Sasa mzee Omari, labda una familia, watoto, mke, vitu kama hivyo.
Naam. Mimi na familia na watoto na wawili nao nasomesha. Mwingine yuko darasa la 4, mwingine ndio huyu anaingia la 7 huyu. Kaingia la
Na wote unawasomesha kupitia kazi hii
hii ya makopo, hii ya makopo anakula na anapata uniform hii, tunajibania hivyo hivyo. Kama kuna siku aking'ang'ania ugali tembele usiku, mradi maisha yafanye nini yaende, kwa sababu mimi nishaambia baba yenu sasa hivi hali yenyewe niliokuwa nayo sio nzuri, na wenyewe nishategemea kipindi niko saluni. Basi mimi nikababaika, jamaa akanichukua akanitembeza mitaa miwili mitatu, akaniambia unaona hii, wewe ukiona mfuko wewe pekenyua. Wewe pekenyua, angalia humo. Nikawa hivyo hivyo naingia mara naomba watu, jamani naombeni tazame makopo. Bana hamna nyie wizi tu nyie. Basi nikawa hivyo hivyo natoka pale naenda sehemu nyingine basi. Nikapata akili nikasema hapa niende vioni. Hapa vioni huko ndo wanatupatupa wanafunzi wanatupatupa chupa nyingi. Nikaa naenda chuoni hivyo hivyo na mimi napata, mwisho wake nikapata uwenyeji, uzoefu.
Ukiachana na changamoto ya watu kukuita mwizi, wewe usiokote makopo, fanya hivi na hivi, ni changamoto gani zingine hasa unazipata katika hii kazi ya kuokota makopo?
Hii kazi kwa kweli changamoto nyingi nazipata. Changamoto nyingi, unaweza kupita wewe ukaambiwa mwenzako hapa au ndio ukajumlisha, maana wanasema samaki mmoja akioza, yani wote nyewe mmeoza. Unaweza mwenzako labda kapita kakiona kitu cha watu kakipitia na wewe umepita, unaambiwa wale wale. Mimi mwenyewe alishanikuta kama sua, alishanikuta mimi. Nikafika pale nikaona kopo, nataka nichukue kopo. Yule jamaa alitaka kunishikilia na akaniambia mimi hapa nitakupiga, nikamwambia nipige. Kani wewe nimechukua nini au nimwage uangalie? Akaniambia mimi ndio nyie wote wizi, nguo zimeanikwa hapa mmechukua. Sijui madumudumu yangu mmebeba hapa. Nyie ndio wale wale, hapa sitaki mtu kabisa. Sasa utaki mtu kani wote mjomba, wewe usione mtu kila mtu anaokota, labda ukafikiri labda wote ndio wale wale. Na hii yote tunatokana wote shida tu mjomba, usifikiri labda wote tunapenda kuokota, nawe ni kazi. Usione labda umepitiwa kwa juu na mimi ndo wale wale. Basi changamoto nyingi tunazipata katika hii hapa. Kwa hiyo mimi nikawa nimepigwa marufuku hata kuendea maeneo yale.
Unaweza ukazitaja bila changamoto, ukazitaja hata tatu kwa haraka haraka.
Changamoto nyingi tu nazipata changamoto kuhusu kwanza pasipoti. Kuna maeneo mengine natakiwa niingie na pasipoti. Kuna maeneo mengine natakiwa niingie na muhuri wa mwenyekiti unijulikane, ndio kama hivi hapa. Kuna maeneo mengine anakuambia mimi marufuku kabisa kwa eneo, yani mtaa huo hutakiwi kabisa kuonekana. Sasa mtu utafanyaje? Unasema bana atakuwa yawe. Sasa mimi nikikaa nitakula nini? Familia yangu atakula nini? Watoto wataendaje shule? Kama kila siku Wanatakiwa waende na hela kila siku. Kama huyu mdogo huyu hapa mwenyewe anatakiwa nani tu ubwabwa wao anaupika shuleni 700, bado yeye kachori, kuna nauli shilingi 500 ya kwa wewe. Oh, sasa hii nitaipataje mimi? Si nitaamua nitaiba tu? Hapana, acha mimi itavyokuwa iwe, lakini cha mtu sifani, sichukui.
Sasa mzee Omari, wewe ukiachana na umachinga uliokuwa unaufanya mpaka ukakupelekea kumigambo kuchukua bidhaa zako na kuingia huko kwenye swala la kuokota makopo, una fani gani ambayo labda mtu akiamua kukushika mkono kwamba mzee Omari kama mzee Omari tukimshika mkono katika hii fani anaweza akaifanya vizuri kabisa na kikamilifu akaachana na kazi labda kama hii, ama hii kazi hutaki kuacha
Naam. Mimi kazi napenda kuiacha kwa sababu kwanza ndo kama hivi, hata kama wewe hujachukua kitu unaweza siku na siku umeamka mara mtu anakuangushia huyu huyu ndo kachukua, kwa sababu na mimi nimeshayaona. Mtu anaweza akawekewa tairi akachomwa moto, na kati wewe hicho kitu hata kimoja hauna, au amesearch mfuko wako amekusearch na wewe hauna. Hii changamoto kwa kweli hiyo mimi mwenyewe kwa kweli nasema nikimpata mtu kama akinipa mwongozo, mi fani yangu mimi ni saluni. Nikimpata mtu kwa kweli akiniambia bana, kama wewe unaweza saluni na akanipa vifaa vya saluni, kwa kweli hichi kazi mimi nitakuwa nimeachana nayo, nitaingia kwenye kazi yangu ile ile, kwa sababu nimekosa kazi kwa ajili naokota ndoano, naokota makopo, napata riziki. Hata hivyo riziki yenyewe ndo hivi hivi. Mimi mwenyewe kuanzia asubuhi nimekunywa kahawa ya 200 mpaka sasa hivi, na siwezi kula nyumbani wajala. Yaani mimi hata nipate shilingi ngapi siwezi kula nyumbani wajala. Nipate kwanza twende tukale wote tukanyang'anyane, kama unga nusu nusu tunyang'anyane wote. Siwezi nikasema mimi niende kwa mama ntilie nikale. Mimi natembea, napanda hivi, natembea kutwa nzima. Lakini na familia, ili familia ipate chakula.
ili familia ipate chakula? Sawa sawa. Mzee Omari, kwa mfano huu mfuko ukijaa kwa siku huu ukiujaza au ukiujaza mfuko unapata kiasi gani?
Yaani huu mfuko nikiujaza, ndio nikiujaza labda nimechanganya changanya, kwa sababu humu kuna kuchanganya, kuna mandoo, kuna nini. Naweza nikapata hata 6,000, 7,000. Naweza nikapata.
Sasa mimi kwa kuwa tumepiga story na wewe ni mzee wangu na story yako imenigusa sana na atakayekuwa anatutazama pia naye itamgusa.
Ndio. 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 Sawa sawa sawa.
Kwa kuwa umesema ukiujaza unapata shilingi 6,000, sasa mimi sikuachi hivi hivi.
Sawa sawa.
Na kuachia chochote kitu, lakini pia ambaye anatusikiliza naye kimgusa atakuachia chochote kitu. Si una simu bana mzee?
Na simu nayo, simu ninayo.
Sawa. Sasa mimi nakuachia chochote kitu, lakini pia utataja namba ya simu, watu wataangalia na wakivutiwa na hichi au wakiumizwa na hichi kitu walichokisikia wataweza kukusaidia.
Sawa sawa. Mimi simu ninayo na mimi napenda sana kwa kweli, napenda mwenye moyo wa kunisaidia au hata kunipa mawazo, tamshukuru sana kwa kweli. Hii kazi naifanya kwa sababu ndo kama hivi hapa familia, kama hivi hapa mimi mwenyewe kodi nilikuwa nadaiwa, naondoka saa 11 usiku narudi usiku, maana yake mwenye nyumba asinikute, akinikuta naanza basi mama, basi kodi yangu, maana yake nilikaa mpaka miezi.
Na kodi unalipa shilingi ngapi kwa mwezi?
Kodi nalipa shilingi 10,000 chumba cha giza. Kodi nalipa tofauti na sasa hivi. Kodi nalipa shilingi 10,000, lakini 10,000 hiyo ilikuwa inanishinda. Niliambiwa hata miezi miwili niwe natoa miezi miwili, lakini ikawa inanishinda kwa sababu kazi nilikuwa sina.
Sasa mzee Omari, mimi nakusaidia cha kwangu hichi nilichojaliwa, lakini pia ambaye anatusikiliza kupitia Bua TV angependa akusaidie kwa sababu umesema simu unayo, tunaomba tutajie namba zako za simu.
Naam. Naam. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Ndio.
Akivutiwa ama akihitaji akusaidie katika fani yako, umesema ni saluni, anahitaji mwingine za kusaidia mashine au kitu kadhalika na kadhalika.
Ndio. Tamshukuru sana.
Sawa, kwa hiyo tunaomba tutajie namba yako ya simu, useme na mtandao gani au kama akituma ile anakuja majina gani.
Mimi bana namba yangu ya simu ni 0639018394. Jina itakuja Hadija Pagala.
Adija Pagala.
Hadija Pagala.
Sawa sawa. Ndugu mtazamaji, What's Pop is all the way from Bua TV. Kama ulikuwa unaendelea kutufuatilia katika Bua TV, sasa hivi tunaleta vitu kama hivi hapa. Usisite kutufollow, kutusubscribe, share, like, comment. Ukivutiwa na ukiguswa na vitu kama hivi, unaweza ukamshika mzee Omari kwa namba yake hiyo aliyoitaja ya Airtel na jina amelisema, ama unaweza ukatucheki sisi tukakuunganisha naye ukafika mazingira anayokaa na ukaweza kumsaidia. Unawaambia nini Watanzania ama viongozi, rais hivi na hivi, unawaambia nini?
Mimi nachoomba mimi kwa viongozi, kwa mama yangu Samia Suluhu Hassan, natuomba na sisi atuangalie kwa kweli.
Mimi ni kwanza naomba tusaidie changamoto hii itoke kwa sababu ya shida. Viongozi wasituone kama wote tunaokota labda wehu, wasituone wote labda wizi. Hapana, kutokana na changamoto ya makazi hatuna, ndio maana tunakaa tunainama tunaokota makopo kama hivi hapa. Tunashika mambo mengi kwenye haya makopo, tunavumilia, tunashika paka manepi ya watoto manini, tunashika mambo mengi humo. Naomba viongozi wangu, wakubwa zangu, naombeni na tunaomba, naomba kwanza mimi mwenyewe yani, naomba yani kama kwa kunisaidia, naombeni sana mnisaidie. Namba zangu za simu ndo kama hizi hapo, mwenye moyo wa kutaka kunipigia, wa kutaka nijue maisha yangu, wa kutaka nijue mimi ninapokaa, namuomba sana kweli anipigie mwenyewe.
Na vitu vyako kwa kumalizia, labda kipindi, vitu vyako ulivyochukuliwa kwenye umachinga, unatamani virudishwe ama viachwe tu?
Vitu hivyo wale walishagawana kabisa, walishagawana kwa sababu wenyewe walishasema vitu havikai kwa muda mrefu. Wenyewe walishagawana. Kwa hiyo mimi sina imani tena kama vile vitu vipo.
Basi asante sana, tulikuwa na MZEE OMARY JUMANNE. Boss, thank you.